Amen.
Tunafahamu vizuri ya kwamba shetani hakuna asiyemjua. Hakuna asiyemjua shetani ya kwamba yupo, na hakuna asiyejua kazi zake.
Amina.
Ya kwamba kazi za shetani ni uovu. Kazi za shetani ni mambo mabaya yanayomchukiza Mungu. Lakini kazi za Mungu tunazijua. Kazi za Mungu ni njema na zina baraka ndani yake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watu hao wote wawili, Mungu pamoja na shetani, lazima kila mmoja, wewe mwenyewe kwa maamuzi yako ukubali ya kwamba unaongozwa na nani, kwa sababu shetani naye yupo kwa ajili ya kuongoza watu.
Amina.
Na Mungu naye yupo kwa ajili ya kuongoza watu.
Amen.
Ili uweze kuongozwa na shetani ni lazima umkubali naye kuongoza. Lakini Biblia inaniambia shetani huwa analazimisha kuongoza mtu. Biblia inaniambia ya kwamba tazama, nasimama mlangoni na bisha, nifungulie mlango, ukinifungulia mimi nitaingia ndani yako, nitakuja kufanya makao. Kwa hiyo Mungu ni wa utaratibu.
Amen.
Yesu unapomwamini, anapoingia ndani yako, anaondoa kila uovu ulioko ndani yako.
Amen.
Anaondoa kila shetani aliyekuwa amekaa ndani yako.
Amen.
Anaondoa kila balaa na kila mikosi iliyokuwa imekaa ndani ya moyo wako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Shetani lazima aharibu maisha yako. Na ndio maana unaweza ukakuta maisha yako ni maisha ambayo unapambana sana, hufanikiwi.
Amina.
Unapambana sana lakini hauwezi ukaona ahueni kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa sababu Biblia inaniambia shetani haji ili kuiba na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo mipango yake ni kuharibu maisha yako. Mipango yake ni kuharibu ndoa yako. Mipango yake ni kuharibu uzao wako. Mipango yake ni kuharibu watoto wako. Mipango yake ni kuharibu biashara yako.
Amen.
Kwa hiyo yeye kazi yake yupo kwa ajili ya kukuangamiza na kukufunika macho yako ili usione fursa kwenye maisha haya, ili usione hata ile nia ya kumwamini Mungu katika maisha yako. Na ndio maana unakuta mtu anaishi maisha mabaya, anaishi maisha ya chuki, anaishi maisha mabaya ya kumchukiza Mungu. Uongo ndio umetawala kwenye kinywa chake.
Amina.
Matusi ndio yametawala kwenye kinywa chake.
Amen.
Uzinzi ndio usiseme kwenye mwili wake. Kwa nini? Hayo ni matendo ya mwili ambayo mratibu wake ni shetani mwenyewe.
Amina.
Nataka nikwambie jioni leo, kubali Yesu akutenge na mambo ya kimwili.
Ndio. Amina.
Amen.
Kubali Yesu akutenge na nia ya mwili, ili uvae nia ya roho tena, badala ya kuongozwa na shetani, uongozwe naye Mungu mwenyewe kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kujiona hapo ulipo umefika, lakini nataka nikwambie kuna maisha baada ya maisha haya.
Ndio. Amen.
Pamoja na namna ulivyo hapo ulipo, lakini jua ya kabisa kwamba unamfuata nani, umesimama na nani, unaishi na nani kwenye maisha yako.
Ndio.
Amen.
Unaishi na nani kwenye maisha yako?
Amen.
Wewe mwanadamu unayenisikiliza jioni ya leo, wewe mwanaume, wewe mwanamke, wewe kijana, wewe binti, unaishi na nani kwenye maisha yako?
Ndio.
Unaishi na shetani au unaishi na Mungu? Kwa sababu Biblia inasema yale maovu yanayotendeka ndani ya wanadamu, wasisi wake ni shetani.
Amen.
Kwa tutakutazama au tutakujua kulingana na matendo ya mwili wako.
Amina.
Tutakujua kulingana na namna unavyoishi mbele za watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimwamini Yesu anabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Ukimwamini Yesu anakutenga na mambo ya kimwili.
Amen.
Maisha yako yatakuwa ya amani.
Amen.
Maisha yako yatakuwa na raha.
Amen.
Lakini baada ya kuishi hapa duniani, uwe na uhakika wa kuishi kule naye mbinguni.
Amen.
Uwe na uhakika wa kuishi na Mungu kule mbinguni.
Amen.
Uwe na uhakika wa kuimba na Bwana kule mbinguni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amenituma jioni leo nikwambie ni nani unayemtumikia, ni nani unayeshikamana naye. Jioni ya leo nimekupa shauri. Yuko Mungu peke yake anayestahili kuaminiwa. Yuko Yesu peke yake anayestahili kutumikiwa.
Amen.
Hakuna mwingine anayeweza kukuepusha na tamaa za mwili kama Yesu wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi unavyotuona hivi tuna raha ya ajabu. Hakuna matendo ya mwili yanayochukua nafasi kwenye maisha yetu. Hakuna matendo ya mwili yanayoweza kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Tumemkabidhi Yesu maisha yetu.
Amen.
Tumempa Yesu maisha yetu.
Amen.
Yeye ndiye kiongozi anayetuongoza katika maisha haya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe mwanamke unayenisikiliza, wewe baba unayenisikiliza, wewe kijana unayenisikiliza, nimekuletea habari njema jioni ya leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Ni habari za wokovu kwa watu wote.
Amen.
Hazina ubaguzi na dini yako, wala hazina ubaguzi na kabila lako, wala hazina ubaguzi na elimu yako.
Amen. Ndio. Amen.
Ni habari njema kwa watu wote.
Amen.
Unaishi na nani ukiwa duniani hapa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ni wa maana sana kwenye maisha yako kuliko fedha. Wokovu ni wa maana sana kwenye maisha yako kuliko biashara. Wokovu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako kuliko kazi yako,
Yes.
Amen.
kuliko elimu yako.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba maisha ulio nayo ni ya muda mfupi, lakini baada ya kuishi hapa duniani kuna maisha mengine tutakayoishi baadaye.
Amen.
Lakini ili uweze kuyaishi maisha hayo ni lazima uyatengeneze kwanza hapa duniani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maisha mengine baada ya maisha haya, lakini utaishi wapi? Ni tutajua namna unavyoishi hapa duniani. Maisha ya hapa duniani, ukiishi maisha ya kumcha Mungu, ukimwamini Yesu na ukatembea naye na ukaishi naye na ukamtumikia, yeye ndiye atakayekupa afya, atakupa amani, atakupa uhuru, atakuinua na atakuketisha kule mbinguni siku utakayoondoka hapa duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine unajua wao wanafikiri kwamba ni stori ambazo ni binadamu walizitunga. Wengine huwa wanaamini kabisa kwamba hawa ni watu tu ambao walikaa wenyewe wakaandaa mpango ya kwamba wahubiri habari hizi kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Lakini nataka nikwambie, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea,
Ndio.
Amen.
ambao ni mimi na wewe, na akatupa uzima ndani yake, na akatupa dhamana ya kuishi tukiwa na yeye hapa duniani.
Yes. Yes. Ndio.
Amen.
Akiwa mchawi, akija mchawi hatuwezi.
Yes.
Yakiwa matatizo hayatuwezi.
Yes.
Amen.
Mauti haituwezi.
Yes.
Amen.
Changamoto yoyote dunia hii, katika dunia hii haiwezi kupata nafasi kwenye maisha yetu.
Amen.
Kwa sababu aliyeko ndani yetu ametutenga na utumwa wa dhambi kwenye miili yetu.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama nilivyokusomea kwenye kile kitabu cha Warumi, yule aliye katika Kristo Yesu ametengwa mbali na hukumu na mateso. Yeye yuko huru kwa sababu ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna uponyaji, ndani ya Yesu kuna uhuru tele.
Yes. Yes.
Amen.
Kwa hiyo unapoingia ndani ya Yesu, Yesu anapoingia ndani yako anaingia na uzima wake.
Amen.
Anapoingia ndani yako anaingia na amani yake.
Yes. Amen.
Anapoingia ndani yake, anapoingia ndani yako anaingia na kila kitu.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mauti haitakuwa na nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Magonjwa hayatakuwa na nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Kila mambo ambayo mabaya ambayo adui anaweza kayaweka kwenye maisha yako hayawezi kufanikiwa.
Amen.
Maana Biblia inaniambia ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Kwa sababu huyu Mungu akiingia ndani yako, ukimpa nafasi akuongoze, akufundishe, utakaa salama.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijana mwenzangu unanisikiliza, wenzako hatuna mambo ya kona kona kama ulionayo wewe. Hatuna usela kama ulionao wewe. Hatuna habari mbaya kama ulizonazo wewe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hatuna tamaa mbaya kama ulizonazo wewe.
Yes.
Wenzako tumeoshwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Tumeinuliwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Tumetengwa kwa ajili ya kumtumikia Bwana na kumcha Mungu katika dunia hii.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukikuta neno lolote baya kwenye maisha yangu hauwezi ukalikuta.
Yes.
Kwa sababu maisha yangu nimekubali kumkabidhi Yesu.
Amen.
Yeye ndiye aniongoze.
Yes.
Yeye ndiye anifundishe.
Amen.
Yeye ndiye aniongoze katika njia zote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukimkabidhi Yesu maisha yako, dunia utaiona ya kawaida kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautakuwa na hofu ya mauti ndani yako.
Amen.
Hautakuwa na hofu ya magonjwa ndani yako.
Amen.
Hautakuwa na hofu ya wachawi ndani yako.
Yes. Amen.
Hautakuwa na hofu. Kitu chochote kinachoitwa hofu hakitakuwa na nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Maana huyu Yesu aliyeziumba mbingu na nchi anakaa ndani yako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuonewa kunatoka wapi? Mateso yanatoka wapi?
Yes.
Kukabwa na wachawi kunatoka wapi? Kuburuzwa usiku kucha ulali kunatoka wapi? Nimekuletea habari njema leo jioni ya leo.
Yes.
Ya kwamba ukimpokea Yesu, umepokea vyote.
Ndio. Amen.
Ukimpokea Yesu, umepokea kila kitu.
Yes. Amen.
Ukimpokea Yesu, umepata vyote duniani hapa.
Ndio. Amen.
Lakini pia uzima wa milele kule mbinguni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Dunia utaiona ni ya kawaida kabisa.
Yes.
Kwa sababu ndani yako uliye naye si wa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza na wewe unayenisikiliza ya kwamba inawezekana kabisa kuishi bila matusi, kuishi bila kutukana. Inawezekana kabisa kuishi bila kuzini. Inawezekana kabisa.
Amen.
Kuishi bila umbea.
Yes.
Inawezekana kabisa kuwa mtakatifu ukiwa hapa duniani.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kabisa kuishinda dunia na tamaa za mwili zote.
Kabisa. Ndio. Yes.
Inawezekana kabisa.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi leo wanateswa na miili yao.
Ndio.
Wengine wanaitoa sadaka kwa shetani ili awatumikishe. Haleluya.
Amen.
Huo mwili Mungu alipokuwa na uumba, alipokuwa na utengeneza, hakuutengeneza kwa ajili ya kumtumikia shetani.
Yes.
Hakuutengeneza kwa ajili ya kufanya mambo yako
Yes.
ya kikahaba, bali aliutengeneza ili kwa ajili ya ili autumie yeye mwenyewe.
Amen.
Kuzalisha ufalme wake.
Yes.
Kwa ajili ya mapenzi yake mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe kijana, wewe baba, wewe mama, wewe binti, haukuumbiwa umri umbo huo mwili kwa ajili ya kutenda mambo mabaya dunia hii.
Ndio. Yes. Yes.
Uliumbiwa kwa ajili ya utumishi wa Mungu mwenyewe.
Amen.
Lakini leo hii kwa sababu watu wamemkataa Mungu na kuzigeukia njia zao mbaya, wameishi maisha ya kumchukiza Mungu.
Ndio. Yes.
Unakuta mtu na mwili wake. Wewe binti umeupewa huo urembo uzuri na Mungu ili uweze kumtumikia yeye, uweze kumzalia matunda.
Yes.
Unaamua kufanya mwili wako
Yeah.
kwa mwili wa changudoa. Unaamua kufanya mwili wako kwa ajili ya kwenda kujiuza kweli.
Baya hiyo.
Nataka nikwambie, Yesu yupo karibu kurudi kumlipa kila mtu matendo yake aliyokuwa anayafanya hapa duniani.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yupo karibu kurudi kumlipa kila mtu na ujira wake.
Yes. Ndio.
Utalipwa kulingana na maisha unayoishi hapa duniani.
Ndio.
Utalipwa kulingana na ukahaba wako.
Yes.
Utalipwa kulingana na uzinzi wako.
Ndio.
Utalipwa kulingana na uasherati wako.
Ndio.
Mgeukie Mungu leo ili aweze kukutenga mbali na hayo maovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeletwa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Na ndio maana maisha yangu mimi sina mambo ya huwezi ukanikuta kwenye eneo lingine tofauti.
Ndio.
Usiponikuta kazini, utanikuta kanisani.
Yes.
Usiponikuta kanisani, utanikuta kazini.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Sina maisha mengine.